Hiyo na kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom Tanzania leo imetangaza mkakati mkubwa utakaohakikisha Watanzania wote wanafikiwa na huduma ya mawasiliano ya simu ili kumwezesha kila mmoja kushiriki katika uchumi kupitia mtandao huo wa simu za mkononi. Taarifa Peter Shadrack inasomwa hapa studio.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Ian Ferrao amesema mkakati huo unalenga kuhakikisha mapinduzi katika sekta ya mawasiliano yanakuwa na kuleta mchango mkubwa kwa maendeleo ya wananchi kiuchumi, ambapo huduma nyingi za malipo zitafanyika kupitia teknolojia hiyo. Hata hivyo, pamoja na mkakati huo, Bwana Ferrao amesema ili kufikia malengo hayo kuna changamoto kadhaa zinazopaswa kuangaliwa na wadau na serikali kwa upande mwingine, ikiwemo kodi kubwa ya ushindani kwenye bei ya huduma ambavyo vimekuwa na manufaa kwa wateja kwa muda mfupi.
Nearly one-third of the cost of mobile ownership for a consumer is tax today. And with the new government coming in, I welcome an opportunity to meet with the new Minister of Finance and the new Minister of Communication when they're in office, so that this is an issue that we can really discuss in detail.
Kaimu mkuu wa mawasiliano na uhusiano wa Vodacom Tanzania, Rosalynn Mworia, ameeleza kuwa uboreshaji huo utalenga maeneo yote ya huduma zinazotolewa na mtandao huo kama vile matumizi ya M-Pesa, Internet na Vodacom Foundation.
Kwa hivyo tunaamini kabisa kwa wateja karibia milioni 12 tuliokuwa nao wanafaidika na hizi huduma zetu, lakini tunataka kuendelea kuwafikia zaidi Watanzania ambao hawajapata huduma za mawasiliano.
Hadi sasa kampuni hiyo ya Vodacom Tanzania imewekeza kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1 hapa nchini, ikiwa imejenga mtandao wa kutoa huduma za internet ya 2G na 3G. Mimi ni Faraja Kihongole, Dar es Salaam.